Acheni kunifatafata, mwenzenu sipendi ukorofi, sinywi maji yakapita kwa gubu lenu mawifi, mmenitoa kwetu kwa shangwe na vigelegele, mmenileta kwenu naona mwanione. Acheni kunifatafata mwenzenu si yaani mawifi kazi mnayo.
Jesus is Lord.
Habiba Uozo ndo nishaolewa nishaeka ndani, kila siku vijembe tu. Wewe wangapi?
Hey!
Acheni kunifatafata. Yaani wa mume wangu mwenyewe hapa akija mwenyewe ananijua kabisa mke wake nilivyochakalika na kazi. Namtayarishia kiubwabwa cha nazi humo ndani, namwekea na vikachumbani mixa kumloga. Wewe wangapi? Namwekea limbwata mpaka ataogopa. Kunifatafata mwenzenu
Odi. Odi.
Kulikoni tena jamani, watu msione tumepika nyama. Basi mnaanza.
Odi humu ndani, odi humu ndani.
Toba na mtumbo juu. We nani mwenzetu? Unakuja na mtumbo umekuja.
Naomba kiti kwanza nikae.
Uombe kiti ukae, sikujui unifahamu, unataka kiti ukae, wewe uogopi?
Naomba kiti kwanza nikae, basi mimi ndo nikwambie kani kuna kitu gani kani wewe mdada sasa nataka nikwambie.
Tulia kwanza, umekuja kwangu hapa.
Ai. Ah.
Unataka kiti ukae, umekuja na mtumbo wako, umesikia hodi ya wazazi.
Sawa nimemkuta.
Chao, yani unamuulizia mume wangu? Unamuulizia mume wangu mwendawazimu wewe?
Jibu swali, chawa nimemkuta sijamkuta. Mbona unaongeongea?
Dada njoo, njoo kiustaarabu, njoo polepole, njoo kama unanyata, wewe uogopi?
Mimi siogopi.
Huyo chawa ni mume wangu mimi, unamuuliziaje na kuja na mtumbo wako?
Asa kama chamu mwaka wewe sasa ndio huyo chawa mimi ndo kanipa ni ujauzito huu kwa taarifa yako ndo nikwambie hivyo maana umekaa domo vile kama kapu show inahusu.
Yaani unakuja kwangu na unanichamba domo kama kapu.
Ndio.
Jamani udada nyani jui.
Eh?
Nitakurukia judo dada, nitakuonyesha uchizi.
We subutu, subutu. Ukinipiga kwanza umeniua. Ona kwanza hali yangu.
Yaani hiyo hali ya si umejia mwenyewe kwangu.
Yaani subutu.
Yaani mimi nakuzalisha bila gloves hapa, wewe uogopi?
Eh, mimi siogope. Nizalisha kama koleni mkunga.
Sasa wewe unanijia wacha una kama kakupa mimba mume wangu wewe nakuhusu nini?
Fanya hivyo, mpigie simu mumeo huko nijue kabisa mapema kamba wao si na nini?
Yaani simu simpigii.
Maana mtu tena anaitwa Joeni ni kuchovya tu, huduma aleti miezi 3 mpaka sasa hivi.
Dada
Huduma hatoi. Wewe uogopi?
Niogope hiyo kwa dadangu. Yaani njoo kiustaarabu, njoo kwa slow motion. Yaani ati oh kakupa mimba, mimba kakupa mume wangu chawa nimekupa mimi.
Simamisha.
Unakuja kuniwakia dada njoo. Tena mimi nilikuwa nataka ukeweza. Dada mimi napenda ndoa za mitala. Napenda kashikashi.
Unijui wewe.
Wewe uogopi?
Wewe unijui wewe, unijui wewe Habiba Uozo mimi unijui.
Wewe nani yani?
Kumbe hujui moto wangu wewe.
Wewe nani mpaka nikujue?
Yaani naposhukuru tu hapa ndo mimi nina mimba. Yaani ushukuru Mungu kweli.
Nikujua upo kwenye shilingi, nikujua upo kwenye shilingi, upo kwenye noti.
Nipo kati.
Wewe uogopi?
Hey, nipo. Wewe uogopi? Wewe uogopi? Wewe uogopi?
Naogopa shoga yangu. Wewe na mtumbo wako kwio. I want to give about yesterday for here.
Kuyoyo kuyo. Yesterday is a mimba.
The mimba about the button banner to the cockroach.
Coconut for me the cake. The cake.
Kak the buttocks, kak the buttocks.
But the snack, the snack.
Just like the here, like the here.
Are you? Are you for me? Are you for me?
Like a pen, like a pen.
Hey! Wow!
Oh, wewe wangapi?
Hey, basi ndio Uozo.
Nini tena jamani?
Mumeo. Mumeo. Toka za wigi. Toa wigi.
Jamani mume wangu chawa. Mambo gani haya kufanyiana?
Wewe acha tu mke wangu. Mke wangu wewe acha.
Kutaka kuniua kwa pressure.
Ai mwenzako.
Kulikoni umepita kote mtaani wananionea mume wangu kavaa mtumbo tena kama vile mimi nani kwa najiuliza mwanaume huyu mwanaume design gani?
Fumba macho.
Nikisha umeingia na mingo ya ajabu hiyo mpaka nakuogopa.
Fumba macho. Fumba macho sasa nikufanyie surprise.
Haya mtolee hiyo bunduki.
Na bunduki yangu ni mimi zako ndio nimeweka chaji.
Niuwe kabisa. Una bunduki ya kuweka chaji wewe.
Fumbua macho mpenzi wangu, Habiba Uozo, nimekuletea vitu surprise surprise surprise.
Jamani. Na msuli juu.
Nimefika pale Karume nikakununulia kijana, nikasema hichi kijana kwanza kabla yani ya kuja kukivaa
Na nguo. Jamani ndio.
Wewe anayekaba.
Ya, jamani kwani mimi ndo nimekuvuta umenengeneka?
taratibu sasa mwenza
Wewe nayo mi vitu mingine hii sio ya kwenu kuvaa.
ikiranga kolwa. Umeona hii hapo ni Karume hapo nifika pale nikaona kasema hapo ngoja mimi nichukue hapa ndo ndabewa Uozo.
Ah, kijola pambe.
Kijana pambe tena basi tena.
Mume wangu hajaniletea kiatu manyoya.
Kiatu manyoa Zuchu.
Wewe wangapi?
Unataka cha Zuchu manyoa manyoa utapata.
Ndio.
Sasa sikia sasa.
Umsuli ndo wa kuswalia
Huo msuli kwa ajili yangu mimi mapato ya Tanga.
ama uchawi.
Utaenda kunifulia baby, nimechoka sana.
Ili wigi sasa mume wangu nige kabisa. Jamani, kawigi fulani hivi kaushakunaku.
Amazing. Sasa kuna kuchambia mbea.
Ndio.
Ondoke bwana.
Mume wangu lakini umenidhalilisha.
Tukuzalisha nini?
Umepita kote upo hivyo.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike.
Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani, raha ya lile tendo wote mna enjoy, yani mnapata raha, sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emibazi, yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.